Waafrika wenzetu
Tumekuwa furu wanyama,
kwa sababu ya ushawishi wao. Dini, siasa, elimu ndizo zimetujaza roho mbaya hiyo. Oh. Tuonane kwa kimu wa mwisho, tuonane, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho. Kufariki kwa anayepinga ushoga wazi wazi na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamizwa, ama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi. Wanadini na wanasiasa, kwa kuwa ni watu waliojaa wivu, hufurahi na kusema Mungu amempiga. Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na kukubaliana na kufurahia kila linalotupata.
Eti ndio kushukuru kwa kila jambo.
Leo kufa kwa Mwafrika ni ushindi kwa Waafrika wenyewe.
Tumekuwa furu wehu.
Eti wanaobaki ndio wema. Nasema tuonane kwa hakimu wa mwisho, tuonane kwa hakimu wa mwisho, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho. Najua hakuna utakayeishi milele duniani, hata kama unajiona mwema kuliko waliokufa. Tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote wote tuonane huko, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane bandarini, hata msio na kasoro kama wale, tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho, tuonane kwa msema kweli, tuonane kwa asiye na upendeleo. Ko tunaweza kukwepa, lakini kule lazima tuonane, tuonane pale mtoni, tuonane.
Mtu wa Mungu, napenda ufahamu kwamba Magufuli alikuwa na roho ya Daudi ndani yake. Daudi ndiye mtu ambaye alijenga hekalu mahali ambapo alikuwa na kasiri yake, palikuwa nyumbani kwake. Ukiangalia Magufuli amejenga kanisa hapa ambalo sio la dini yoyote, ni la Yeyote anayetaka aje asalie hapa, dini yoyote, ila wawekeane zamu. Pumzika kwa amani, shujaa. Ulikuwa na mtazamo mpana. Hapa ni tuko nyumbani kwake, kwa kuwa tu hawajakamilisha ujenzi hapa na pale, basi wameruhusu tu tuchukue picha katika maeneo ambayo wameyaruhusu, lakini tunasema kusudi lilokuwa ndani yake na roho iliyokuwa ndani yake, kwa vyote vile itahamia kwa Watanzania, iko ndani ya Watanzania. Lakini nimeshangazwa sana kujenga hekalu, na mimi nilikwisha kusema mara kadha wa kadha kwenye clip kadha wa kadha kwamba Magufuli, kwa nini usikubali kuwa Daudi? Na mwisho wa siku basi imetokea, hatuko naye. Lakini haya niliyoyaona hapa yanipa kujua sikuwa mbali sana na wazo la Magufuli mwenyewe na wazo la Mungu. Kwa hivyo vyote vile mimi niseme kusudi la Mungu lililokuwemo ndani yake, kwa kujijua au kwa kutokujijua, kwa vyote vile nalihamie kwenye roho yako. Wewe unayenitazama, amka, fikiria kuikomboa Tanzania. Amka, fikiria kuikomboa Afrika. Magufuli alikuwa na kusudi hilo. Mwili wake haupo, lakini roho yake na ihamie kwako. Usijiangalie kwamba hujasoma, wewe ni maskini, wewe ni wa chini. Ukiangalia maisha yake ni ya kawaida kabisa. Huyu ndugu alikuwa wa chini kabisa na hakudhani angeweza kuja kufika hapo alipofika. Usijiangalie ulipo, hebu angalia kilichoko ndani yako na maneno haya yanapandikiza nini ndani yako. Unaweza ukaja kuwa Magufuli mwingine, unaweza ukaja kuwa mkombozi wa nchi hii bila kujalisha ukoo wako na mahali ulikotoka. Unaweza ukaja kuwa mkombozi wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Amen.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule,
Hakuna mtu ambaye hautakufa. Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili. Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu,
tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane
na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga. Lakini tuonane kwa hakimu wa mwisho, wote tutakutana huko.
milele, tuonane bandarini kule, tuonane